Na mtazamaji, katika pumzi hiyo ni kwamba madai kuwa naibu rais Rigathi Gachagua alimgongea meza bosi wake William Ruto baada ya Rais Ruto kukataa kumpa shilingi bilioni 8 ili ajiuzulu baada yao kukosana ni miongoni mwa mashtaka ambayo NTV imeeleza kuwa yatakuwa kwenye mswada wa kumwondoa Gachagua afisini na utakuwa wasilishwa bungeni Jumanne mchana. Mashtaka mengine dhidi ya Gachagua ni ikiwemo kutumia wadhifa wake kumhamisha mwanakandarasi aliyekuwa akikarabati barabara ya Kilifi hadi Malindi kutoka kwenye barabara hiyo na kumpeleka kwenye barabara iliyoelekea katika hoteli moja huko Kilifi inayohusishwa naye. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa David Muthoka anaangazia mswada huo unaotarajiwa kuleta joto kali bungeni wiki ijayo.
Si siri tena, chuma cha naibu rais Rigathi Gachagua kimotoni. Hii ni baada ya NTV kubaini kuwa mswada uliokuwa ukitayarishwa kwa siri wa kupendekeza Gachagua atimuliwe ofisini uko tayari kuwasilishwa bungeni Jumanne mchana. Mswada huo wenye kurasa zaidi ya 40 una mashtaka 10 dhidi ya Gachagua ambayo watayarishaji wake wanatumai yatawashawishi wabunge wenzao na Wakenya kuwa Gachagua hafai kuwa afisini bali nyumbani kwake Mathira, kaunti ya Nyeri. Mojawapo ya mashtaka hayo ni shtaka la kumtishia bosi wake Rais William Ruto. NTV imefahamishwa kuwa chini ya shtaka hilo ni madai kuwa Gachagua alimgongea meza Rais William Ruto baada ya Ruto kudinda Badan Katan kumpa shilingi bilioni 8 aende zake, wakati tofauti kati yao zilipoongezeka kiasi cha wawili hao kuacha kuonana ana kwa ana. Gachagua anadaiwa kuwasilisha jumla ya shilingi bilioni 8 baada ya kuzidisha kila kura ambayo Rais Ruto alipata kutoka Mlima Kenya wakati wa uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 na shilingi 4,000. Shtaka la pili dhidi ya Gachagua ni kutengeneza utajiri kwa njia isiyojulikana tangu alipoingia katika afisi yake ya Harambee House Annex. Ndani ya shtaka hili, Gachagua anadaiwa kutengeneza mali yenye thamani ya shilingi bilioni 5.7 ndani ya miaka miwili ambayo amekuwa naibu rais, ilhali mshahara wake wa mwaka mzima ni shilingi milioni 12 pekee. Isitoshe, Gachagua ameshtakiwa kutumia afisi yake kujitengea mali ya umma. Kwenye shtaka hili, Gachagua anadaiwa kumhamisha mwanakandarasi aliyekuwa akikarabati barabara ya Malindi kuelekea Kilifi na kumpeleka kukarabati barabara inayoingia kwenye hoteli moja huko Kilifi na anayodaiwa kuimiliki. Mashtaka mengine dhidi ya Gachagua ni ikiwemo kuwalipa wahuni wavuruge maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z na hivyo basi kuhatarisha hali ya usalama wa taifa nzima, kufichua serikali za serikali kwenye vyombo vya habari, pamoja na kutumia wadhifa wake kuwatishia na kuwaingiza baridi viongozi na maafisa wengine serikalini kama vile baadhi ya wabunge pamoja na mkurugenzi mkuu wa idara ya ujasusi NIS Noordin Haji. Mashtaka zaidi ni ikiwemo kuchochea ukabila kwa kuzungumzia masuala yanayohusu eneo lake la Mlima Kenya mara kwa mara, pamoja na kutounga mkono baadhi ya sera za serikali ambayo yeye ndiye nambari 2. Baadhi ya wabunge wamesema kuwa hakuna kurudi nyuma sasa, huku viongozi wengine nao wakisema baada ya kutimuliwa ofisini, Gachagua anafaa kutiwa ndani ya jela.
Ukabila ni kitu mzuri ama ni mbaya? Sisi wote tulani ukabila. Tunasema shetani afanye namna gani?
Kenya haiwezi kuwa kabila moja. Kenya haiwezi kuwa mtu moja. Kenya ni ya sisi wote.
Wewe ulibeba Biblia ukadanganya Mungu, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie to run the government. And then you start contradicting the government policies, and yet you sit in the cabinet. You sit in the National Security Committee and you create a departure. You should be arrested. Hakuna nchi, there's no any country that can tolerate such a person.
David Muthoka, NTV, Nairobi.